Niambie.
Safi bana, goli mbili unapata katika mchezo wa leo.
Goli mbili. Nadhani juzi kwenye mechi ya Kagera nimewaambia tunamuua 2 plus, yani mbili kuendelea. Kwa hiyo ndio kilichotokea na ni quality tulionayo. Kwanza
Acha.
kipa ndo man of the match kwa upande wangu. Lakini pia Kibu Dennis assist mbili, assist ya kwanza katikati ya watu anatoa pasi, ni jambo kubwa sana kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo tumepambana na tumeshinda, na hii ndio Simba. Hiki ndio kitu ambacho tunakitaka miaka yote. Nadhani ilikuwa hapa niwaambia kwamba game za kimataifa unacheza kimkakati, sio miemko, ni kibao nini, ujiandae vizuri. Unaona? Sasa hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka wana Simba. Kuna kelele zilipita katikati, ulikuwa ni upepo, watu wawe wavumilivu tu. Umeona? Kwa hiyo leo tumecheza vizuri, tumezuia vizuri na tumeshambulia vizuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni nzuri sana kwa upande wetu na ndio maana tumepata matokeo. Umeona bana? Yeah.
Bwana, kwa namna ulivyoitazama Simba hii kutokana na ilivyokuwa na direct, unaweza kusema pengine ni haikuwa na kocha sahihi, kwa sababu baada ya kuja tu Benchikha ameanza kufanya vizuri tofauti na awali. Pengine unadhani kwa mwenendo huu kuna uwezekano wa kufika mbali kiasi gani katika michuano hii ya kimataifa, lakini pia michuano ya nyumbani?
Simba yani kama ni kipele mkunaji ambaye ni kocha Benchikha. Huyo ni kocha wa viwango, ni kocha ambaye anaweza kaenda vitani na silaha alizonazo lakini akazitumia vizuri. Leo Saido hakuwa sehemu ya kikosi, hakuwa sehemu ya kikosi Moses, hakuwa sehemu ya kikosi Kanuti. Lakini kocha akatumia silaha alizonazo kuweza kutengeneza ushindi, kupata pointi tatu za muhimu. Hizi pointi ndio zilikuwa zinaamua hatima ya Simba. Na unacheza na timu kubwa, timu namba 2 kwa ubora. Timu inaenda kucheza klabu bingwa World mwakani, sababu yenyewe ina pointi zinatosha kwenda kucheza. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Simba leo amefanya ni kwanza kocha mwenyewe kaiamua game. Mbili, quality ya wachezaji tulionao, quality ya golikipa wetu. Nchi hii hakuna blow, hakuna kipa kama huyu. Kipa aliotoa ubingwa na Farabati, katoa shirikisho. Huyu ni kipa mkubwa, umeelewa? Sema watu wanashindwa kuwa na subia. Onana tulikuwa tunamsema vibaya watu, baadhi ya watu, lakini leo kaweka kamba mbili, umeona? Kibu Dennis alizungumzwa sana, lakini sasa hivi leo katoa assist mbili Kibu Dennis, umeona? Kwa hiyo Simba ni timu kubwa sasa, yani ni timu kubwa. Hiki ndio kitu ambacho mashabiki tulikuwa tunakitaka sisi.
Bwana, usajili sasa hivi ni dirisha dogo, pengine Simba umeitazama vizuri na kwa sehemu unaweza najua madhaifu yake na uimara wake. Kutokana na aina ya kikosi cha Simba kilichopo hiki, kuna haja ya kuongeza mchezaji mwingine kwenye kikosi hiki?
Kuna mmoja anakimbia kwa ameshindwa compete namba, tumesikia. Umeelewa? Anakimbia, mwacha kimbie, nafasi yake tutaweka winga mkali na tunatafuta na kiungo namba 6. Basi shughuli ipo. Mimi bro nakwambia Simba hii hapa, Simba inacheza nusu fainali mwaka huu.
Bwana, siku ile kwenye usajili tangaza upande wa pili wamemsajili mtu huku wakaanza cheza Simba mbona jitahidi tutangazie nani nani nani.
Serious.
Vipi kwa upande wenu? Unadhani ukimya huu wa viongozi wa kutoanza kusajili wachezaji au kutangaza lote, kuna lolote mnapata shaka na uongozi?
Uongozi siku zote ukimya nao mjibu. Umeona, ukiona mtu anaongea sana na rukaruka kama popcorn, mwache tu arukeruke. Lakini tunachokiamini sisi viongozi wametulia, kwa sababu mkatikati itokea sintofahamu kidogo, wakapiga pigwa mawe, kwa hiyo kidogo tuliwatekenya, wameshtuka. Ndio maana unaona timu inaenda vizuri sasa hivi. Wamekaa vizuri, wametulia, wameweka mambo sawa, wameweka switch on vitu ambavyo walikuwa wame off. Timu inapata matokeo, inacheza vizuri, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nakwambia Simba anacheza nusu fainali mwaka huu. Lazima acheze nusu fainali Simba, kwa sababu nikiangalia wapinzani wote wakali, baadhi ni kama kina Wydad ndio wao Wydad Ahly, lakini sisi kupata matokeo hapa hawezi, ni kitu ambacho kimewashinda sasa. Umeona, na Simba imeimprove. Timu kubwa tulikuwa tunazifunga goli 1-0, Ahly akija hapa 1-0, Wydad 1-0. Sasa hivi tumekuwa tunawafuata. Sasa hivi akija kapigwa mbili, tunakutana naye nusu, sio robo, nusu, na kukwambia nusu. Tunakutana naye hapa tunampiga goli 2-3, hata we nani. Kwa sababu Simba sasa hivi tumeimprove, timu inacheza vizuri na wachezaji wako vizuri, na tuna wachezaji wenye experience, tuna wachezaji ambao wamerudia hizi semi final, si quarter final mara kibao. Upande wa pili kule ukitafuta mchezaji aliyecheza robo final klabu bingwa haupati.
Na kesho wanacheza watani. Na washauri tena tena, narudia tena, wacheze mechi kimkakati, wasiseme huyu tunamuweza tunachukua pointi 3. Medeama ni mnyonge, lakini Yanga ni mnyonge zaidi kwa Medeama.
Pamoja sana.
Asante sana.